Na mimi najua the best thing is to let our guest himself introduce himself. Buda anajiintroduce wewe mwenyewe because I cannot do justice to your name the way you can do it.
Ehe.
Unajua? Na mic kaa nayo karibu sababu utabanja hii hour.
Hii hawa ni yako.
Ah, utaongea sana.
Naitwa One Zongoto, mtetezi wa wachezaji.
Aha. Ala.
Mm.
One Zongoto.
Mtetezi wa wachezaji.
Mtetezi wa wachezaji.
Na jina yako kamili ya ID ni gani?
Nicholas Kirango Ritho.
Aha.
Nicholas Kirango Ridho.
Ritho.
Mhm.
Safi kabisa.
Kirago Ridho.
Mhm.
Oh. Hii ni mtu yangu ya mlima.
Mhm.
Hii ni mtu yangu ya mlima hii.
Mhm.
Now, Zongoto,
Ehe.
Yes.
mtani wapi na ulijipataje katika hii scene ya Kenyan football?
Mi mtaa nimezaliwa Ungwaro, pale panaitwa Hope Center.
Aha.
Sijui kama unajua Hope Center.
Hope Center, World Vision.
World Vision.
Aha.
Kwa uwanjo.
Mi nimezaliwa kando ya uwanjo mtaa kando.
Kiwanjani hapo.
So
Hapo nimetangaza mpira sana.
nilianza kuona ball nikiwa mdogo.
Aha.
So nimecheza ball Vepa, nikaumiaga, so nikawachana na
Kwa hivyo kuna experience ya injury.
niko na experience.
Ukiongea kuhusu injury unajuaga mateso ile inapitishaga mtu.
Najua wachezaji Kenya wanapitia wakiumia.
Aha. Alafu saa hii
Boost Zongoto.
nasikia ni kama mic ya Zongoto kidogo inataka
Iko down kidogo. Ehe. Hapo sawa.
fikiri hapo utakuwa sawa. Now, hapo mtaani ulipoacha kucheza, wewe ujishughulisha na nini ingine isipokuwa sasa football na kwa
Sababu kwa ball tunakuona sana.
Mi ni tuseme shughuli yangu mingi ni ball.
Oh, okay.
Shughuli yangu mingi ni ball cause hapo Vepa na coach watoi, tuko na academy ya watoi, watoi zaidi ya 3,000.
Eh?
Zaidi ya 3,000. Hiyo sidhani kama kuna academy iko na watoi wengi kutushinda.
We.
Academy yetu ni free, alafu tuko na ma scholarship za watoi za shule.
Ehe.
So inaitwa Vepa.
Inaitwaje hiyo academy yenu? Vepa Academy.
Vepa Academy. Iko ndani ya World Hope.
Hapo Ongwaro huku.
Ungwaro tu hapo Center.
Ala.
Iko ndani ya World Hope.
Iko ndani ya World Hope.
Over 3000.
Na sponsor ni nani?
Sponsor tu ni ya Walami NGO hiyo Vepa.
Okay.
Oh.
Tuko na hii Vepa Ungwaro, tuko na Vepa Ngong, tuko na Vepa Togo, tuko na Vepa Haiti.
Ukisema Togo ni taifa lile la Togo kwa kina Adebayo.
Adebayo na Haiti tunatuma GSU wetu.
Alafu Haiti huko. Watoto.
Mm.
Vepa iko huko.
Tuko na center zine.
We.
Na World Hope ndio mother hizi zote.
Oh, hizi zingine.
So ukifanya kazi pale ukosi kushiba, ukosi kukula, ukosi yani ni job huko wewe.
Mimi nashukuru Mungu juu pia niko na biashara zangu mbili tatu mahali. Naweza
Mm.
Ah.
pata kitu. Mimi nimeona biashara pia.
Santa.
Mm.
Hey, mtu wa mlima.
So we utegemei ati sijui mpira isipochezwa mimi sitakula.
Hata na mi hapo na volunteer.
Haya.
Na volunteer.
Uko full voluntary role.
Juu mimi nimegrowia hapo pia na give back pia.
Na chip venye nafaa.
Una give back to society. Wonderful, wonderful. Sasa I see you, unajua sijui kama kuna siku Zongoto mimi nimeenda study nikakukosa.
Mi hakuna game unaweza nikosa.
Ni mpaka tulipiga. Tunajua tushapiga story kukuhusu hapa kwa show yetu.
Sasa lakini
Mi naenda game kushinda hata president of federation. Hata ukiweka mwenye
Wazongoto.
Mm.
kwanza Sam Nyamoya,
Yes.
Eh.
Nick Mwendwa, uweke Peter Kenneth,
Mhm. Mm.
Changanya wote.
uweke Hussein na Mariga,
Ehe.
Mm.
nimeona game mingi kuwashinda.
We
We?
Local football.
Local football.
We.
So we wiki iwezi isha kama hujaenda kuwatch game.
Si hii wiki nimekuwa game zote.
Yes.
Hii wiki nimekuwa game zote.
Ehe.
Wajua funny thing, tukiangalia game hapa katika Watch Along, tunapiga Watch Along yetu hapa, tunaangalia game zetu local hapa.
Mm.
Kamera ikipita hivi mtu wa kwanza Zongoto.
One Zongoto.
Mhm.
Mi ni fanatic wa game zetu yani.
Mhm.
Ni nini ilikudrive kwa hiyo fanaticism hivyo? Yaani Zongoto, you are a passionate and ardent follower of not football clubs but the sport in Kenya.
Mhm.
Nadhani ni kulelewa kando ya uwanja, unajua.
Mhm.
Alafu watu wa mtaa vitu wanaonaga ni ball. Mimi napenda ball. Naweza sema maisha yangu 90% utanipata pale kuna uwanja.
Inahusika na mpira.
Mhm.
Yaani inahusikana na ball.
Who was that inspiration for you? Wewe ukiwa mdogo, ni mtu gani alikudrive into that love ya football? Kwa sababu hii passion uko nayo, it's unrivaled.
Kwetu mtaa watu wamecheza ball. Kwetu watu wamecheza ball. David Kengatwa.
Ah, Kenga, Kenga.
Kengatwa ni kazini yangu.
Hey, walikuwa cheza nani huyu mwingine?
Mhm.
Walikuwa Harambee Stars pamoja, Kenga tu na Gateri.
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 Hey, Gate, Gate.
Gate ni wetu.
Hey, hey.
So familia yetu yote ni familia ya ball.
We, safi.
Wote. Ndio maana alafu King Dhaish nilikuwa nampendaga sana.
Vairo.
Dhairo.
King Dash nilikuwa nampenda sana.
Ule jamaa alikuwa anajua ball, alafu sijui kwa nini season zote Dhairu yu yani
Huyu brother yake mdogo anaitwa nani?
Anthony Kimani Muki.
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 Nakwambia alipiga kabao moja hapa Sofapaka wakicheza na timu ya Waarabu.
Muki ndio sasa amekaa ndevu za white.
Hajaweka, ni natural hizo.
Ah, wewe wacha.
Hajapaka rangi.
Za familia.
Ala.
Ni natural.
Ni natural hizo, mbaya sana. Huo na kitu nanikasirishaga na boli yetu. Ikifika time ya watu wa West kukula award, West Side wapeagwi.
Ndio.
West Side sasa unamaanisha side wapi?
West Side ni kusemaje? Zongo tupeleke polepole.
Tupeleke mdogo.
Mimi naongea ukweli.
Sasa tupeleke West ni wapi?
West Side ni wapi?
West Side ni Kibera, Kawangware, Kangemi, Lang'ata.
Ehe. Ehe. Hiyo ni kitu wewe umenotice kwa ground.
Ni kitu hii kwa mtu.
Awards haziendi West.
Nikuulize swali.
Ehe.
Midfielder of the year nani last year?
We, Zongo tunaanza kutuweka kwa spotlight. Mimi unajua sasa utanipatia mimi niseme ule nilipenda mimi ama unataka nominee?
Anasema ni ukweli.
Ule mimi nilipenda nitakwambia.
Ni nani?
Mimi nilipenda kale kajamaa kamoja kasaika anachezea Shabana.
Shabana.
Ni ule mfupi ule anaitwa nani?
Aina Ngolo. Timu ya sikatai, ni wa mtaa yangu, siwezi mpiga vita.
Ngolo. Ay, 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 ay. Ehe. Ah.
Ni wa mtaa yetu, ni wa West Side.
Ndio.
Lakini mimi nataka kuuliza, Navin Nabwire
Ah, yuko sawa.
alifunga mabao, aliassist.
Yuko sawa.
Alikuwa anafaa pewe midfield of the year.
Mpaka kwa CHAN team alitubamba.
Hakupea, alikuwa outstanding, hakupea. Goalkeeper of the year unajua nani? Job alikuwa anafaa pewe. Alipewa.
Zongoto.
Akina Suma. Polisi hadi saa hii hawajapewa do yao ya ligi.
Yes. Eh?
Polisi hajapewa prize money.
We, sasa nipeleke pole pole Zongoto.
Huyu ni Zongoto.
Pole pole. Last season Kenya Police were the champions of the Kenya Premier League.
As in they are defending champions right now.
Yes.
Walipewa do gani? Nani?
Tukiimba siku ile tukiimba Study Police bingwa.
Walipewa na nani? Uliona hundi?
Ah ah.
Na walipewa do gani?
God damn it. Yeah.
Mnaimba hapa fresh start, fresh start gani?
Are you serious that the
No, we are not here to beat anybody.
Ah, misbeat anybody.
Unasema ukweli yako.
Anasema tu unajiongea.
Ehe. Lakini champion anakuwaje na season inaanza na champion hajapewa award yake?
Zongo, tunataka kusema tukienda kwa ground pale kwa watu wa polisi tuulize kama mshapata award yenu ya kushinda taji, utasema hawajapata do yoyote.
Hawajapata do.
Hey.
Kwani hakuna do ama
Tuko na do FIFA ija release do. Si juzi ndo wametuambia tutapewa 1 billion.
Juzi ndio yes.
Kuanzia 20 tutapewa 1 billion ya hiyo 2023, 2024, 2025 hadi 2026.
Hii wiki tu ndio imesemekana hiyo story. Ndio.
Hiyo yote ikiwa ini ndio 1 billion.
1 billion.
Ikiwa 1.6, yeah.
1 point something 0 billion.
Itakuwa bumper.
Tutapewa yote. Ndio unaona Agents Virat alienda huko FIFA.
Mapema mapema kusema miezi 11 sijalipwa.
Alikimbia akasema sijui 75 million. Hiyo pesa yote 75 million ya muda gani hiyo hajalipwa?
Si ni hiyo si ni kandarasi. Kandarasi.
So Peter alikuwa anauliza kama Engine anauliza hiyo pesa na alikaa hapa muda gani? 11 months, alisema hajalipwa 11 months, ndio?
11 months ndio 75 million.
Ndio hiyo alikuwa anauliza. Kwani alipwa mshahara?
Kwani kwa mwezi analipwa pesa ngapi?
Unajua Firat akikuja hakuna mtu alikuwa anajua hata pesa analipwa. Si kama saa hii ati Benni McCarthy tunajua ni milioni 4. Agent Firat tuko tunajua ndo ngapi analipwa.
Na nyinyi ujuaje hizi vitu ati Benni anapigwa mita 4?
Zongo tu unajuagaje?
Mimi
Hizo kwanza hata ni vitu tunafaa
niko kwa media brother na sijui mshahara ya McCarthy.
hizo ni vitu tunafaa tujue juu Benni McCarthy analipwa na Ministry of Sports.
Okay.
Hiyo ni pesa yetu.
Hiyo ni public.
Hiyo ni taxpayers money.
Okay.
Taxpayers money lazima tujue kwenye inaenda.
Ni public money.
Hiyo ni public. Hiyo si pesa ya mtu. Hiyo ni lazima tujue Ministry of Sports ilipatia FKF hii pesa ilitumika aje. Ndio unaona anapiga nduru sana. Nataka do yote inatoka kwa ministry. Tunajua walipewa 30 million, walifanyia nini? Acha nikupe example. Tuseme hii season tuli qualify chance, ndio?
Ndio.
Tukapewa 58 million.
Tukiqualify kutoka kwa group tukienda kwa knockout. Yes.
Tulipewa 58 million. Hiyo do tunafaa tujue ilifanya nini. Juu kitu ya kwanza marefari hajalipwa mpaka leo.
Mpaka leo.
We.
Walichukua do ya league sponsor. League sponsor anatupatia 81 million. Wanachukua 30 million. Wanasema administration. Tunataka tujue administration hii inafanywa ni administration gani? Marefari wamelipwa. Wachezaji saa hii wenye walienda Turkey hawajalipwa do.
Ndio.
Taki hizi friendly tulikuwa tunapigwa 8.
Ile friendly ile tulicheza Turkey hizo mbili. Hii tumepigwa moja alafu tukapigwa 8.
Hawajapewa do. 8 hawajapewa do.
Hey.
Kwani shida hutokea tu saa ya do?
Mchezaji, nikuulize swali. President alipeana milioni.
Mhm.
Uliona wachezaji wakitaka kukufia kwa uwanja?
Alikuwa dedi.
Una dedi, unajua mzee, mimi ikiisha niko na milioni. Mimi ni milionea.
Walikuwa wanajituma jo.
Utajituma. Mchezaji alicheza CHAN ako na 5.5 na affordable. President akamlipia milioni, ulipage milioni nyingine pole pole.
Ingine utajipanga.
Kwa mchezaji ako poa. Mchezaji ni motivation.
Okay.
Hebu angalia timu zetu ati Premier League yetu. Acha nikupe, sijui nitaianzia wapi.
Take your time.
Tuko na story refu tunaweza piga. Acha nianze na Kefwa.
Ndio.
Kefwa watu wanasema nawapiga vita.
Kefwa nao unakuwa na story na wao.
Siwapigi vita.
Hauna inadi na Kefwa hata na Kefwa hata kidogo.
Mimi hata sina shida na mtu wa Kefwa.
Maanake mimi nikiingia tu hivi kwa TikTok Nyinyi Kefwa.
Kwa mtandao yako muona
Unajua noma yangu na Kefwa ni gani?
Ndio.
Wafanye vitu vile zinafaa. Number 1, Kefwa role number 1. Wanafaa washughulikie contracts Za wachezaji.
za wachezaji.
90% ya wachezaji wa Kenya wana contract.
Umesikia ni percentage gani?
90.
Fanya aje leo?
Na tunaangalia Premier League kila siku.
Fanyeni aje? Si ni Sport FM.
FM.
Hakuna kazi nyingine si ufanya sports
Ni sports.
Sport tu.
24/7.
Fanyeni aje? Ekeni survey ama research.
Okay.
Ya wachezaji wangapi wako na contract Kenya?
Okay.
Kenya.
I will take you up on that.
Enda uangalie. Watu wako na contract Kenya ni timu za corporate.
Okay.
Peke yake.
Peke yake.
KCB, Tusker.
Tuanze Posta. Ulinzi uko kazi.
Hiyo Au tunaweka kwa hiyo category.
Ulinzi uko kazi.
Bomet uko kazi.
Ndio.
Polisi uko kazi.
Polisi uko kazi. Sawa. Tukuje KCB, Tusker, Bandari.
Tusker. KCB.
Hao ndio wako na
Posta, KCB, Tusker, Bandari.
Au timu ya gava iko na kandarasi.
Ndio.
Alafu ongeze hizi corporate zingine. Hizi timu zingine zimeoniwa na watu individual. Wachezaji wana kandarasi.
Kimurang'asili hivi.
Hizo mchezaji unaambia hebu sign siku ya mwisho hapa.
Ati?
Asi una sign unataka kucheza Premier.
Ati sasa sign hapa.
Si una sign wewe unataka kucheza Premier, wewe unataka kucheza Premier. Kitu ya pili, mchezaji wa Kenya ana minimum wage. Hiyo ni kazi ya Kefwa. Wachezaji wana minimum wage.
Kwa hivyo unaweza kuchotoa pesa yoyote ile mtu anafikiria.
Mchezaji wa Kenya anakula 25,000, ni ligi gani?
25,000.
Hata Securico. Soja akuli 25,000 Securico.
Yes.
Ako over 35 huko.
Hata mwezi yenyewe haina siku 25.
Jo?
Unapata 25,000. Na ukicheza umeenda bila socks unakatwa.
Eh?
Bado 25 itakatwa.
Si ndio hujakuja na attire tizi, umesahau socks.
Sasa bibi na watoto washakula 25, sina pesa ya socks, nafanyaje?
Ay, ukisahau socks umekatwa thao.
Zongoto, so you want to tell us
Lakini si hii ni kama hii ni jokes ama ni drama ama ni movie?
Kitu ingine, wachezaji wana medical insurance. Wachezaji wangapi mnaoona hata hapa wanaumia wanahangaika? Si huyu mchezaji mwingine anaitwa je, tulikuwa tunamchangia juzi.
Zako Otieno? Ni Otieno ama
Huyu Chale alikuwa polisi na KCB.
Yeah, niliona, I was going through your pages nikaona ulikuwa so passionate ukiappeal for Kenyans wamchangie.
Ni mchezaji amecheza ligi ya juu.
Ndio.
Na hata ana do. Si ati mtu uomba akuwa mgonjwa.
Hapana.
Ana do ya kwenda hosi. Kama football fraternity tutafanya nini?
Yes.
Ni nini tutafanya? Number 4, Kefwa inafaa ishughulikie welfare.
Na wachezaji, acha nikuulize Zongoto.
Na
Wao Zongoto kwa ground. Hao wachezaji wa Kenya Premier League top flight huwaga wamejisajili na Kefwa.
Sasa hapo ndo nilikuwa na kama umefanya poa kuniuliza hiyo swali. Kefwa kutoka Fifth Pro, mandate yao wanafaa wanaenda kwa hizi clubs. Hata wanafaa wanaenda mid season, juu kuna watu wamekata, wengine wamekuja Na off season kwa register.
Na off season.
Mara ya mwisho uliona Kefwa ikifanya hivyo ni lini?
Kwa hivyo ni mandate yao.
Hata washaifanya.
Wanafanyaga, walikuwa wanafanyaga zamani. Hiyo ni mandate yao. Kuhakikisha wachezaji wameregister.
Ndio.
Wewe wachezaji wangapi unaona walicheza Harambee? Mchezaji mtaa hata mtu wa pikipiki anamdharau.
Na kwa Harambee.
Uko na nini? Mimi naweza kuja base nitafute 2,000 ama 15.
Yeah.
Wachezaji wamekosea heshima hadi mtaa. Wamekosea heshima.
Yaani unasema ile hata dignity Hakuna.
Hakuna.
Unaona mimi naweza kwambia aje? Unaona watu wote wameshaicheza ball na wako kwa ball. Wengi wao ni watiaji.
Eh?
Wengi wao ni watiaji.
Wenye washaicheza ball na wako kwa ball.
Na wale kwa ball. Wengi wao ni watiaji.
Kefwa. Nani hajacheza kwa hiyo leadership? Sitaki kutaja majina. Kwa hiyo leadership nani hajacheza ball ya shida?
Wote ni ma former footballers.
Former footballers wako wanalipwa.
Naona Wanajua uchungu wa kukosa kulipwa.
So wanajua hiyo uchungu.
Kefwa zingine zinasimamishaga ligi. Kama hakuna minimum wage hii, ligi ichezwi.
Mimi najua ya Argentina kwanza naijua inakuwa ni ya Argentina inasimamisha ligi katikati ya ligi.
Wale South Americans
Kuchezeki hapa.
Hadi watu walipwe.
Mpaka wachezaji waangaliwe.
Wewe Kenya ushaisikia ligi imesimamishwa? Mimi nilikuwa na kazi rahisi tu. Kama una doo ya kurun team, wacha timu yako ishuke kama Zambia.
So unaona that pia hata Zongoto anashare the same sentiments na mimi, na ulisema hivyo the other day. If you don't have the money to sustain yourself kwa hii league, unang'ang'ana ya nini?
Wanasema wewe unataja matimu jimana, nitazitaja. Posta Rangers, hii timu na support napenda sana. Sikuna Kotoda hata ukiingia hapa by 31st wanafaa kuwa wamelipa watu.
We?
Watu wako wamelipwa miezi 8.
8 months.
8 months.
Na last season nakumbuka kuna wakati walikuwa wanaongoza league na wajalipwa.
Wacha la season, hii season walikuwa wanaongoza league. Sasa wako number 5, wako hapo.
Top top tu.
Gor imewashindia point 2. Kumaanisha ukipatia wachezaji do
Motivation tu kidogo.
Watajituma.
Watajituma. Nikuulize swali. Wewe ni mchezaji wa Gor Mahia. Unacheza na timu kama timu tuseme kama Mara Sugar. Mchezaji wa Gor wengine wanakula so 4.
We?
Leo hii vile tunaongea.
Wachezaji Gor.
Eh?
Agor. Ule chairman wao Ambrose Rachier.
Ador mwenyewe.
Akae miaka 100.
Sikia Zongoto.
Akae miaka 100, nampenda.
Ehe. Kwa sababu gani unampenda?
Anajua kurun team.
Anajua kuangalia wachezaji.
Kuangalia wachezaji. Nikwambie kitu. Timu zetu za Premier zinapewa 2.8 per season. Hiyo 2.8, 2.8 nikupatie saa hii. Uko na 30 players. Hiyo hata ilipia allowance zao za game nne.
Hii story si tumeongea juzi.
Tuliongea tu juzi.
Tuliongea hiyo kitu juzi hapa.
We agree with your sentiment.
Mtu ana broadcast league anatupatia do mingi kushinda league sponsor. Tumempatia naming rights, alitupatia 10 billion. Alitupatia 1.2 billion. 1.2 billion. Hiyo ni do Simba inapewa kwa season 3. Wanapewa 327 million. Gor Mahia yenyewe sponsor wao ni SportPesa. Wanawapatia 81 million. Gor 80 million. Gor ina negotiate do poa kushinda Premier League yetu kwa ujumla.
Gor as a club.
As a
As a club. Wanapewa do ligi yetu inapewa 18 teams. Team moja inapewa Gor Mahia.
Wagawane 80 million.
Gor inapewa 80 million per season. Sisi Premier League 18 teams tunapewa 80 million.
We?
Eh?
Alafu hii 80 million federation inachukua 40% ya administration. Alafu nataka kuniambia ball itakuwa poa? Ball haiwezi kuwa poa. Kitu ya kwanza tuna do. Ball yetu ni mbaya. Si turudi hapa tu structure. Mi hata ni venye alafu noma yetu watoka kwa leadership ya ball leo. Watoka kwa leadership ya ball leo ni political appointees.
Political appointees.
Political appointees.
Si election ilifanyika?
Election gani?
Zongoto.
Election gani?
Zongoto, si tumekuwa na election hapa juzi tu.
Iko election.
Ilikuwa nini, Zongoto?
Kuna mawaziri walikuwa na support watu.
Eh?
Mawaziri.
Government officials.
Nasema mimi nitaka wewe na wewe na Brayo mkue hapo.
Ndio.
Alafu naleta ule kama CEO.
Ndio.
Hapo hakuna delegate walifanya election, hakuna election ilifanya. Mimi nitaambia wanasiasa, napenda sana. Lakini nyinyi kaeni kando na ball. Nyinyi tukutaneni huko mtatu sangwenyane huko.
Huko mitaani.
Huko mitaani, lakini kaeni kando ya ball. Juu watu
Nani politicians?
Wasiingilie game.
Wasiingilie game. Wanaharibu ball yetu wakiingilia.
Kivipi?
Unakuja unataka kutuletea mtu, support mtu juu ni best yako. Alafu mtu atusaidie. Sawa. Timu yote inatokaga nje ya nchi inapegwa do na Ministry of Sports. Mimi nitaka kuuliza aje, kabla hao waingie the current regime.
The current regime
Mimi sina vita nao. Lakini niko na vita na policies zao. Hizo policies zao ndo sipendi.
Wewe, policies ndio problem, not the individuals.
Mimi sina.
Shikilia tu hapo hapo Zongoto, kwanza tukunywe soda tunarudi. And today we have one Zongoto in studio.
Yes.
Now, Zongoto, umeniambia wewe ni fan wa Posta Rangers.
Mbaya.
Sana sana sisi Kenya usiusikie. Mimi ni fan wa FC, mimi ni fan wa Gor, mimi ni fan wa Tusker. By the way, wamefika 10 fans.
Sijui.
Sijaiona fans wa Tusker wamejaza pande moja ya stadi.
Sijui kama wamefika.
Mimi najua Nawajua kadhaa.
Nitauliza Musjo.
Wawili watatu.
Nitauliza Musjo. Wamefika wangapi saa hii? Sababu sasa Tusker corporate kubwa inaga fans wengi, by the way.
KCB as well.
Yeah.
I would say so.
But KCB in the Premier League is relatively new. Wewe sema ati wameishi hapo vile Gor wameishi hapo.
Ama Tusker.
Hebu nikuulize Zongoto, kama sasa, which is the best managed team in Kenya?
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Kivipi? Yani wamemanajiwa vizuri aje?
Unajua ukipea mchezaji mshahara mzuri, unaona Gor FC, Tusker, Bandari.
Yes.
Tuseke Bandari. Bandari iko na namba zake.
Oh, hata juzi wamekuwa wakifagia ofisi.
Gor FC, Police pia na believe. Management pia. Unajua ukiona mdosi ako straight, vitu zinakuwa straight. Ako na structure. Mimi na believe hata nikianza kocha ya mwana team, kocha hawezi nisainia mchezaji.
Eh?
Okay. Twende.
Okay, sasa hapa
Hapo umetugusa. One Zongoto.
Ndio umefanya sasa nikusikize kwa makini. Coach, wewe ni chairman wa team. Unahusianaje na recruitment?
Hoja, kwa nini nakubaliana na hii story unataka kuongea, Zongoto?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Coach wanakuja wakienda. Kama chairman wa team, mimi ndo niko na plan ya team.
Oh, umechukua hatamu na wewe ndio unaongoza hii team for the next like 5 years. Yes.
Plan yangu. Structures ni zangu. Kocha anaweza kuja leo akose kuperform na alikuja na wachezaji 30. Tenda. Lakini mimi kama chairman nikisign mchezaji, na sign mchezaji nitakaa naye miaka yangu 5 ama 4. Atanishindia taji. Hebu ona.
Zongo, tunakuelewa vile unasema. Lakini surely wewe kama chairman wa team, does it come with hiyo authority inakuja na talent ama ile ability ya kuchagua talent?
Talent, si mimi najua ball.
Okay. So
Na game zote si game zote naona.
Unaamini wewe ni kama Florentino Perez wa Real Madrid.
Hata Barcelona.
Yani si tunajua wale wachezaji tunataka.
Tunataka, hii ndio njia tunaenda.
Na wewe ndio manager wetu, tutakuletea huyu na huyu na huyu.
Na huyu. Work na hawa watu nimekuletea. Juu leo nikiamka leo performance yako ni mbaya nikuvute.
Yeah, itakuwaje?
Itakuwaje? So nafaa ni sign.
So wewe una advocate chairman wa team akuwe ana sign wachezaji?
Si Gor Mahia deputy patron wao Walo. Si ndio ana sign. Hajaleta quality.
Quality iko.
Quality iko.
Na sasa juu yeye akona plan ya club. Akona plan. Charles Ekono leo ikikuja mambo ingiane wamfukuze. Coach mwingine atakuja ambie ndio plan yetu. Hivi ndio tunawaka.
So that includes even the system, formation, vitu kama hizo.
Style of play.
Sababu ukileta player na maybe aingiani na 4-4-2 system ama 4-3-3, vitu kama hizo.
Na which is a technical thing.
How does it work now?
So we chairman ndo unachagua ile system hiyo ball itachezwa kwa hiyo club yako ama ni manager ako na hiyo
Per season nakaa na coach tunaelewana. Hii ndio plan yangu, hii ndio system yangu. Tunaweza wakia hii system. Uko na system 1 2 3. Hii 1 ikikataa 2 3. Ziwezi kataa zote.
Okay. Haya. So you believe that clubs which have their managers as the ones who pick players wanaenda the wrong direction, since huu manager anaweza fail, ikabidi tumfute. Sasa tutafanyaje hao wachezaji 20?
Wachezaji 20. So unaonaga Nikuulize swali.
Na already wako kwa payroll.
Sitaki kutaja hizo matimu. Uko na matimu Kenya zinachuja wachezaji 18, 19.
Nishaona.
Nishaona.
Hii season imeisha.
Mi hata club ile na support FC kuna wakati mid season walitoa watu wachezaji kama nusu team.
Juu ya nini? Ilikuwa plan ya ule coach. Chairman ndio uko na plan, hivi ndo tunaenda, hivi ndo tutafanya. Hapa ndo tunataka tukue, projections zetu ni hivi. Vitu zikuwe rahisi.
Okay. Haya, Zongo, tumetembea viwanja mingi sana Kenya hii. Ukiangalia ball. Ukiulizwa the best way to improve our general atmosphere, ile ndio nini, mandhari ya mpira Kenya when it comes to the playing pitch, what should be done? Kwa sababu kuna hii kitu ya kuchezea kwa artificial pitches, sijui wewe unaonaje vis-a-vis natural grass? Wewe ni mtu umetembea, which is the way Kenya should take, which direction?
Mimi nilishangaa sana na Kakamega County kwanza, acha nianzie hapo. Wakitoa nyasi wanaweka AstroTurf. Na ni area kuna shinda kumenyesha.
Yeah, it doesn't make sense to you.
AstroTurf. Alafu AstroTurf zinafaa kuwa mawajir man, Dry areas.
Mali dry areas.
Yeah.
Pale mvua inanyesha tuhitaji AstroTurf ya nini? Si tuchimbe borehole, tukue na maji poa, tu treat maji, tutakuwa na uwanja poa surface. Juu unapata for example kama kuna best yangu anaitwa Mansur, walikuwa na train Dando Nairobi United kabla wamie Kasa. Unapata wachezaji wako na mainjury, ulikuwa na knock, hiyo turf inakuvuta inaamka.
Hiyo ni kitu nimesikia sana ikisemekana na wachezaji wanacheza. Nikiongea na mabeste zangu wachezaji wanasema hiyo AstroTurf inatuumiza.
Inaumiza juu ya injury. Kila wiki umegongwa, umegongwa, alafu hiyo AstroTurf inaumiza ankle, goti.
Ati turning on that AstroTurf is not
Turning ni mbaya. Alafu AstroTurf tunalete si
Quality yake.
Si quality.
quality. Quality yake ni mbaya. Tukipata
Yani ni tough. Unasema ni tough cheap, lakini tunaileta na bei kubwa.
Ni tough cheap. Tunaileta na nini? Unaona area zinanyesha na area tunaweza pata maji. Acheni tukuwe na surface tu poa.
Hizi area za mlima, hizi area za Western, hizo area za Rift Valley, pale kuna mvua hiyo.
Acha nikuulize, umeenda Murang'a Seal?
Na nishaenda
Saint Sebastian.
Saint Sebastian, unaona uwanja wao ni poa. Na ile ni dry area. Uko kwenye shagi sana.
Yes.
Hata ukiangalia. Lakini ule chairman wa Murang'a Seal alikuja na idea. Akachimba borehole, yani surface yao ni poa. Hata timu za Premier mingi zinakimbia huko kucheza ball.
Si nimeona hata juzi tu kuna game imekuwa jana.
Tusker wanatumia huko.
Yes, yeah.
Tusker wanatumia huko. Grounds ikifungwa hadi Gor ilikuwa inatumia huko.
Tumeona game ya jana Murang'a Seal na Police.
Yes.
Ilikuwa huko.
Tumeona hapo.
Alafu huyo msee ameinvest. Wow. Hiyo club. Hiyo club ipatie the next 3 years. Itakuwa club kubwa sana. Alafu mimi na unaona chairman akiona idea hivyo nimekwambia chairman ndio anachagua wachezaji. Bado ni poa. Hebu angalia Murang'a Seal, wachezaji wako nao ni watoi. Lakini ball wanacheza ni ball poa kabisa.
Imemature sana.
Ina mature in the next 3 years hao wachezaji watakuwa wamemature.
Wacha nikuulize, if they can maintain that team, au watu unasema wakibaki hapo tuseme mpaka hiyo 2027, hii Murang'a Seal unaona ikicheza international football
Na wakuwa na Osborne Monday
kama coach.
Kama coach wanashinda hadi ligi.
Yeah. Eh?
Wapatie 2027 Monday akiwa coach, Murang'a Seal itabeba ligi.
Yeah.
Na nikuulize, Mande atafika mahali ile vile sisi unajua tuko kwa hii industry siku mingi.
We?
Uonagi ile culture ya kukatana miguu.
Unaona Monday na believe watu wamekaa nao. Pia acha nikwambie kitu inafanyaga makocha wanaenda. Ni unaletewa assistant coach. Ujitambui. Unafaa ukikuja unakuja hadi ni mtu wako wa maji. Watu wanaelewa philosophy yako.
Oh.
The whole technical bench.
So you say we go wrong hapa Kenya kwa point coach peke yake, coach anakuja peke yake, alafu analetewa wale watu watafanya naye kazi.
Unaletewa assistant coach hapana. Inafaa ikuwe coach tumekupatia kusimba coach. Unakuja na technical bench yako yote. Hadi mtu wa maji.
What if they don't give you that opportunity? Wanakuambia sisi tu assistant tuko nao hapa, tuko na mtu wa
So waache kazi.
Na hali ya uchumi vile ni mbaya, Zongoto, nimepata job jo.
Niko na best yangu anaitwa Kimanzi. Ukimuita leo anakujaga na watu wake.
Ndio.
Anataka kuja hadi na mtu wa mimi nikichelewa tizi kama coach, mtu wangu wa maji atapanga hadi con. Anajua session vile inaanza.
Kim ni rafiki yangu tangu tuko watoto tukienda primary school.
Unaona anajua nikikuja na watu wangu ni watu wananielewa. So unaonaga kila mahali anaendaga akipewa kazi anaenda na coach kama
Surely mimi naonaga hivyo hata Europe watu wakipatiwa makazi, hata McCarthy amefanya Wakenya
Yeah.
Kama gani Guardiola?
wengi wakajua.
Guardiola, anaenda na Guardiola.
Nasema unaona hata McCarthy akikuja, Wakenya wengi tulishangaa, nakumbuka hata watu wakiongea kwa mtandao amekuja mpaka na technical bench.
Na hivyo ndio inafaa watu wanamuelewa.
Wanaelewa philosophy yake, whatever training nini, gyms, yeah.
Philosophy yake.
Si lazima aseme kila kitu, ina flow.
Yes.
Kama si assistant coach inaanzaga warm up, physio anachukua, assistant coach anachukua, head coach anachukua, kazi inakuwa rahisi. Ukiona mtu hujawak na yeye tena kuanza kumwandikia makaratasi, kazi mingi. Kazi mingi.
Kuja tu na timu yako.
Alafu Wakenya kabla waelewe system aye.
Wewe kwanza ushasanukiwa huko, ushapigiwa kelele na raia.
Nakawe. Lele, hapana, kuja na technical bench yako.
Okay.
Kwa hivyo hapo ndio blunder hutokea.
Hapo ndio blunder hutokea.
So unasema the manager, Kenyan managers hawajiamini. That's what you said. Wanahitaji kuandikiwa hadi hao assistant manager ama
Uchumi ndio mbaya, inabidi mtu achukue kazi tu yoyote, lakini
So ukipewa mboka mtu wangu jo inabidi unaichangamkia Zongoto.
unachukua tu.
Unaweza chukua mboka ikuharibie mboka zingine. Utaipata mboka. Unaweza pewa mboka ikuharibikie,
Ehe.
Okay.
iharibu.
Waweza chukua mboka ikuvimbie.
Ikuvimbie, mambo ikuwe mbaya.
So Because time is not our friend, Zongoto, ningependa kujua advice ile unapatia wachezaji wa Kenya, because wewe ni mtetezi wao. Ni advice gani unawaambia wachezaji wale wanacheza katika Premier League ya Kenya saa hizi, kwa sababu uko na hii platform sasa unaweza ongea nao wasikie?
Wachezaji, kitu naweza waambia, kitu ya kwanza ni wajiuze. Wachezaji wengi wa Kenya, mimi ni mtetezi wao, lakini acha niwaambie leo, wengi wana njaa. Wafaa kuwa na njaa zaidi. Unaona Wagana wanakuja, wa Uganda wanakuja, Anacheza hii ligi, anaonekana anaenda.
Anacheza hii ligi.
Mkenya tuko comfortable. Tunafaa tutoke comfort zone, tuko na njaa. Tukiona njaa, ligi yetu itakuwa poa. Watu wengi watataka kuja ligi yetu. Njaa ndio watu wanafaa kuwa nao zaidi.
Juu hata kama kitu bila kumention mtu, hebu niambie Zongoto, kama sahii mchezaji ametoka nje, amekuja kwa timu iko kwa Premier League ya Kenya, kuna uwezekano wa kuja hapo na alipwe better than mchezaji Mkenya?
Si wanalipwa. Maforeigners ndio wanalipwa. Alafu system yetu ni mbaya juu unaona foreigner, club ikikosa kumlipa, kama tuseme niko na Zongoto FC, nikose kumlipa na ni foreigner, yeye anaenda FIFA direct.
Ndio. Haraka sana.
Yeye hata deal na federation yetu FIFA. Unapata mchezaji wetu akiona noma ndio ifikie FIFA lazima aanze federation. Ndio unaona wachezaji.
Ndio sheria hiyo.
Hiyo ndio sheria.
Kwa sababu yeye iko kwao.
Huko kwenyu. Hii ni local league yenu.
Yes.
Sasa ni lazima udeal na federation yenu.
Na systems zile ziko.
Systems zenu ziko. Foreigner anaenda direct FIFA. Ndio unaona analipwa do mingi. Alafu pia ma foreigner anakuja na agent. Akisign anasign na agent.
Ndio.
Oh.
Sisi mtu tu anasign haraka haraka hapo. Kijana ametoka, acha nisign, acha nicheze ze Premier.
Acha nicheze Premier.
So umeniambia contracts watu hupewa za haraka, wewe chukua hii, sign hapa ucheze Premier.
Si nyinyi ni SportyFM. Simpige research mtaniambia.
Nimesema hiyo nimekupromise nitafanya kwa sababu umesema up to 90% ya players wetu local hawana contract.
Fanya research. 90 wana kandarasi. Wana.
It is a very sad story, by the way.
Alafu kitu kingine, tukitaka ligi yetu improve, tuanzie kwa minimum wage.
Okay.
Tuko na minimum wage.
There should be a stipulated minimum wage.
Yes.
Kama mchezaji wa Premier ni 90,000 ni 90. NSL 60 60.
For 40,
Ligi ya madem kama ni chwani Premier, hiyo ingine 40, tukuwe na yani minimum wage.
Chwani.
Alafu kitu ingine mimi ningeomba federation yetu, juu ni mpya, najua ta implement ndio wameingia, tukuwe na club licensing. Kama timu ina do, acheni tuishukishe.
Yes.
Oh, kama ifikishi financial structure zake haziwezi.
Kama tumesema hii season ni 30 million, kama una 30 million kwa account, automatically unakuwa disqualified.
Ndio. Yaani usitusumbue.
Usitusumbue.
Hata kama ndio umeshinda NSL, pole.
You know, I'm happy you're saying that. Unanikumbusha in the Scottish League at the Millennium ilikuwa inaingia, kuna timu kubwa sana ilishukishwa kwa sababu on administration, na si timu Rangers.
Hata juzi
Unaelewa? Administration hamwezi kujisimamia bwana.
Endeni.
juzi ni Marseille ama nani France, so alikuwa anashukishwa juu ya do.
Yes.
Yes.
Administration, yes.
Hawataki kujua jina yako.
Hawataki, kama una do shuka, shuka,
Yeah.
So that's the same thing we should implement here.
rudi huko Div 1 ujipange ukuje polepole.
Kuna nafasi yako inahitaji mwingine hapo mwenye anajiweza.
Inahitaji mwingine. Timu ziko na do zipande.
Sa bila do ni hizo shida tutaanza kusikia players hawajalipwa nini.
Kukiwa na do ligi yetu itakuwa competitive. Tunataka competitive league.
So ni kuweed out hawa watu hawana do lakini wanataka kung'ang'ania hii level.
Ni
Hii level unafaa kuwa pia unaweza kuwa relegated from it by financial difficulty.
Yeah.
Wewe huwezi toboa.
So unaona wachezaji Uganda, TZ walikuwa wanakujaga Kenya kucheza ball.
I remember.
Siku hizi wa Kenya ndio wanaenda TZ kucheza ball.
Yes.
Yes.
Juu ya nini? Wamefanya ligi yao ikakuwa na kama hizi ndio sheria zetu, kama huwezi wacha mtu mwingine mwenye anaweza endelea.
Ataingia.
Kwa hivyo ndio sababu nasema sasa ligi yao iko na mvuto kuliko yetu.
Alafu timu kitu ingine, hizi timu za corporate ziingie mitaani. Train again mtaa, msani watu wa mtaa, watu wa mtaa watakuja.
Ndio. Watasupport hizo timu.
Kama ni hii posta yangu, acha tu train Ungwaro. Ikuwe home base yetu ni Ungwaro.
Ni Ongwaro.
Sasa watu wote Ungwaro watasupport hii team.
Wanajiassociate na
Wanajua ni timu yetu.
Hii ni team yetu.
Yeah.
Hivyo ndio unapata timu ziko na mafan tu ni timu nne nadhani Kenya. Ni mafano wengi. Ni Gor, Shabana, FC na Murang'a Seal.
Bas.
Murang'a tuko wengi.
Murang'a ni wengi wewe.
Niko na following.
Huo ni na wanaenda kila mahali.
Juzi hata tulikuwa tunafanya watch along ya nini ya Murang'a Seal, walikuwaga hapa Annex, you remember?
Na polisi.
Awachani ya polisi, walikuwaga hapa Annex.
Awachana yetu.
Na uliona kulikuwa kumejaa na kulikuwa kunanyesha, you remember?
Kulikuwa na watu. Na Zongoto alikuwa kwa kona pale.
Pale kwa kona pale.
Alafu kitu Murang'a Seal imefanya, watu wako na membership card.
Kama hii membership card unalipa kama so 7.
Ndio.
Wewe kwa hivyo season nusu. Kama ukiona hiyo kadi kuna green, kuna ya black na kuna ya gold. Wewe season mzima ukienda kwa gate hata usimami.
Unaonyesha tu kadi.
Unaonyesha kadi ukiingia.
Watu wamejipanga.
Watu wamejipanga, alafu hadi wako na study yao. Hiyo ndio timu nadhani iko na study Kenya.
So umeproject in the next 2-3 years wakiendelea na hiyo style wako ni championship material
Yes.
Ni championship.
hao.
Wewe jua hiyo.
Lakini naona wanaweka mpira chini wanaigonga.
Ni coach, ni mkufunzi.
Tikitaka. Yes.
Ni mwalimu.
Coach alikuwa anaikaga chini Monday.
Ah, ule ni Osman, ule ni Osman man.
Namjua.
No chini sasa utapiga aje naye ako anapiga.
Utapigaje?
Utapuraje timu ya Mande?
Haiko kwa philosophy yake.
Yuko kwa philosophy yake. Timu mingi unajua zinaga philosophy Kenya.
Yes.
Inawekwa mbele tukisonga.
Mi hata nikicheza na makocha wengine Kenya naweza wafunga mimi. Si, ni wa direct ball ipigo kwa space, ipigo cross bar. Sasa hizi space mimi nafunga.
Na advice gani, time inaenda jo. Advice gani Zongoto unaweza patia kiongozi wa kandanda Kenya when it comes to sponsorships as we go forward in this league of ours?
Ndio.
Because at least now it has a 15 million sponsorships. Uliona mwenyewe? Sasa wewe tunataka kusikia advice kutoka kwa Zongoto when they go to negotiate other contracts kama hizi na hawa ma sponsors wanaweza taka kuja on board kwa league.
Mimi nitaambia aje, nitaambia federation yetu aje. Wakienda ku negotiate contract, wacheni wa negotiate contract poa. Yenye itasaidia ligi yetu, itasaidia mchezaji, itasaidia fan. Mchezaji akiwa poa, fan atakuwa poa, atatokea. So wakienda ku negotiate, acha wa negotiate kitu poa. Package poa yote. Hata ukinegotiate package, team itapataga 15 million per season. Ukiwa mwenye team, unajua unatafuta tu 15 million. Team yako na run.
Ya juu.
Hivyo itakuwa poa. Alafu kitu kingine nitawaambia, nitawapea kongole, unajua? Patia mtu flower zake. Hussein na Mariga, congratulations. Ligi yetu ilikuwa 5 million. Una make sure imeenda 20 million.
Ndio.
Runners up anapewa 3 million. Na mtu wa tatu anapewa mita. Hiyo ni kitu poa. Hiyo ni kitu poa. Tungeomba pia hiyo do ya ligi iongezeke, hiyo sponsorship. Masponsor wakuwe wengi, ligi ikuwe poa. Hata tukiona masponsor 50, unaonaga zile timu za Egypt huko juu.
Yes.
Jezi
Sponsor mpaka jezi na sponsor 8.
Jezi hata imejaa mpaka unashinda.
hata inapigwa kwa short na socks.
Hata jina. Yes.
Tukiona masponsor wengi hivi, ligi yetu itakuwa poa. Na muamini atafanya kazi poa. Ni jamani nilikana naye kabla achaguliwe 2022.
Ndio.
Yeah.
Mahali Lavington. Akanipea vision yake.
Okay.
Si ati mimi niko na bana, mimi sina noma na mtu. Lakini nataka ball zikuwe improved.
Boli
Unajua si lazima tu agree kwa opinion, lakini tunaweza iweka sawa. Ukiona ile ya Zongoto inaweza tusaidia hapa,
Unaichukua.
Apply.
unaichukua. Hii iwezi tusaidia, unawachana nayo. Lakini sina ubaya nao ama nini. Nataka tu ball ikuwe poa.
Safi.
Tukinyamaza wote vitu ziwezi kuwa poa. Lazima kuwa na mtu mmoja anapiga nduru. Hey, hey, hey.
Yeah, yes.
Yes.
Ndio vitu zikuwe poa.
Kweli.
Safi kabisa.
Asante sana Zongoto kwa kuingia ndani ya Spoti FM. Kwa tumekungoja bwana. Unaona vile ukiwa na story fiti vile hour huisha.
Kabla tujamaliza, itakuwa ni vibaya sana kutouliza Zongoto, kuna AFCON inakuja Zongoto.
Yes.
Kuanzia wiki ijayo tuko ndani ya AFCON. Unasemaje wewe, ni timu gani unaona ni kama ndio kusema pale AFCON?
Ama we mwenyewe una feel timu gani ndio timu yako hapo?
Mimi ni Msenegal.
Ala.
Mimi ni Msenegal.
Teranga Lions.
Teranga Lions. Alafu tukimalizia the 22 tuko na shughuli moja kubwa sana Ongwaro.
Okay.
Ya mchezaji wetu anacheza Harambee na anacheza Lex Bosnia huko. Anaitwa Timothy Ouma.
Oh. Ouma.
Nur Buba.
Ndio.
Ako na foundation ameanzisha. On the 22nd itakuwa Monday. Tuwapatie hizi community yetu. Wale watu wana kitu ya Christmas. Tutakuwa tukishare love now.
Okay.
So nimewaalika mkutoke. Ni hapo Ngwaro Muslim Primary.
Hapo Ngwaro hapa.
Yes.
Itakuwa Nur Buba alongside Mishono.
Nur Buba.
Kwa hivyo ni poa sana mkitokea.
December 22nd.
Tutafurahia sana mtokee.
Safi.
Shukran.
Muslim Primary msikose.
Karibu sana.
Itakuwa shughuli kubwa kabisa.
Monday 22nd December.
Tutatokelezea kwa maana yake ndio mambo yetu pia, unajua katika kushare love wakati kama wa Christmas, very important.
Mambo ya sport FM.
Na ukiwa na unga yako moja mbili, tunataka kufikia watu wengi zaidi.
Okay.
Love.
Unaweza kaa nayo.
Safi.
Sasa.
Tutashukuru sana.
Shukran Zongoto kwa wakati wako.
Shukran Zongoto.
Asante, nimeshukuru.
That was one Zongoto, one of our Kenya's Premier League's biggest fans, gracing this show this afternoon, giving us an insight into what he thinks and what he sees in Kenyan football.
One Zongoto.
I think amefanya jambo nzuri kuwa na sisi hapa.